Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullahu. Nashkuruhu wa la nakfuruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amanata wa ballagha ar-risala wa nasaha li hadhihi al-umma wa tarakaha ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu Waislamu wa Masjidil Fadila katika wilaya hii ya Sengerema, awali ya yote namuomba Allah Jalla wa Ala abariki katika muda wetu tutakaotumia katika muhadhara wetu wa leo. Namuomba Allah Jalla wa Ala atulipe katika muda tutakaobakia hapa, iwe katika mizani ya hasanati zetu siku ya Kiyama. Namuomba Allah Jalla wa Ala azifungue akili zetu, atupe uelewa, atujalie tuwe ni watu wenye kuzingatia na tunufaike na haya yatakayozungumzwa. Unwani ya muhadhara wetu wa leo ni unwani muhimu sana. Tunataka tukumbushane juu ya jambo muhimu sana. Hapa duniani tunaambiwa, au watu tunavyoishi hapa duniani, kuna watu wanahangaika kuwaridhisha wanadamu wenzao, lakini hili ni jambo ambalo haliwezekani. Kama wanavyosema watu, kuwaridhisha watu ni jambo haliwezekani. Inawezekana ukapambana kumridhisha mtu, ukafanya anachotaka, wakati mwingine mpaka ukafanya kumwasi Allah ili kumfurahisha na kumridhisha, lakini mwanadamu ndiyo mwanadamu, haridhiki. Lakini Allah Jalla waala anaweza kukuridhia. Allah Jalla waala anaridhika na uwezekano wa kumridhisha upo. Kwa hiyo tunasema irda'u nnas ghayatun la tudrak wa irda'u Allah Jalla wa ala ghayatun la tutraku. Kumridhisha Allah Jalla wa ala ni lengo lisiloachwa, na kumridhisha mwanadamu au kuwaridhisha watu ni lengo halifikiwi. Mwanadamu unaweza ukamfanyia mambo mazuri muda mrefu sana, lakini ikitokea umemkosea inamsahaulisha mazuri yote ambayo umeshamfanyia. Huyu ndiye mwanadamu. Leo anwani yetu ambayo nimeichagua, kaifa turdi rabbak, ni vipi utamridhisha Mola wako. Hii ndio anwani ya muhadhara wetu. Katika muhadhara huu insha Allahu Taala nitatambaa na dalili, aya na hadithi, aya na hadithi, tufike pahala tuone ni namna gani tunaweza kumridhisha Allah. Tukimridhisha Allah, Allah ataridhika na sisi, na Allah akituridhia, huko ndio kufaulu, na hayo ndiyo matunda ambayo tunayatafuta. Ayuha al-ikhwatu almu'minun, wanadamu katika hii dunia kulluhum yas'a, kila mmoja anakwenda mbio. Katika maisha haya tunayoishi, kila mtu anaenda mbio, walakin sa'yuhum mukhtalif. Wanadamu hawa si ambao ndio sisi hapa duniani, mbio zetu zinatofautiana. Ndio Allah Jalla waala katika surati Al-Laili akasema, inna sa'yakum la shatta, hakika bidii zenu na mbio zenu ziko tofauti tofauti. Wa idha ikhtalafa as-sa'yu ikhtalafa al-jaza, na zile mbio zetu zikitofautiana, bila shaka matokeo yatatofautiana. Juhudi zetu zikitofautiana, bila shaka malipo yatatofautiana. Fa amma man a'ta wattaqa Wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra. Kuna kundi limechagua kwenda mbio hizo. Fa amma man a'ta wattaqa, ama wale ambao wametoa katika vile alivyowaruzuku Mola wao, wattaqa, wakajikinga na adhabu za Mola wao, wakachukua tahadhari, wakaishi maisha ya uchamungu, wasaddaqa bilhusna, wakasadikisha na kuamini kwamba kiyama kipo, wakaisadikisha janna kwamba ipo, wakasadikisha malipo. Allah jalla wa ala anasema fasanuyassiruhu lilyusra, watu wa aina hii tutawafanyia wepesi. Taenda taratibu ili tuelewane vizuri. Kwa hiyo wewe ukijielewa, ukaamua kuwekeza katika kumcha Mola wako, ukaamini kwamba kuna malipo, lakini baada ya malipo kuna janna, baada ya hesabu, ukaamini hivyo, fasanu yassiruhu lilyusra, Allah anakufanyia wepesi. Ndio Mtume aliposema i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lahu. I'malu, fanyeni, jitumeni, tekelezeni majukumu ya Mola wenu. Fakullun muyassarun lima khuliqa lahu, kila mmoja Allah jalla wa ala atamfanyia wepesi kwa kile alichomuumbia. Kisha Allah jalla wa ala akasema wa amma man bakhila wastaghna. Hili ni kundi la pili sasa. Ama yule aliyebakhilia katika vile alivyopewa na Mola wake, wastaghna, na akajitosheleza, akaona yeye anajitosha, hahitaji ibada, hamuhitaji Mola wake, hana shida na huo Uislamu. Wakadhaba bilhusna, akakadhibisha janna, akakadhibisha malipo, akakadhibisha hesabu. Fasanu yasiruhu lilusra, Allah anasema tutamtengenezea njia ngumu iwe ni nyepesi, iwe njia ya kuingia motoni kwake ni nyepesi. Ndio unakuta baadhi ya watu yale mambo ya shari wako mstari wa mbele, yale mambo ya maovu kwao ni mepesi. Ndio utawakuta baadhi ya watu ni wadhamini wa maovu, lakini mwambie kudhamini kheri hata kwa kitu kidogo hafanyi. Kwa nini? Kwa sababu kachagua uovu. Ndugu zangu Waislamu, inna minal muqarrari inda al-uqala, katika mambo ambayo wanakubaliana watu wenye akili timamu, anna al-khaira laysa kasharri, khairi haiwezi kuwa sawa na shari. Walaysa alhuda kadhalal, na uongofu haufanani na upotevu. Walaysa man a'ta wattaqa kama bakhila wastaghna, yule aliyetoa mali zake akajikurubisha kwa Allah hawezi kuwa sawa na yule ambaye amebakhilia na akajitosha akawa na kibri. Walaisa man saddaqa kaman kadhaba watawalla, na wala hawezi kuwa sawa yule aliyemsadikisha Mola wake akawa kama yule aliyekadhibisha na akapuuza. Walaisa man radhiya Allahu anhu kaman sakhita Allahu alayhi, na hawawi sawa yule ambaye Allah jalla wa ala amemridhia hawezi kuwa sawa na yule ambaye Allah jalla wa ala amemkasirikia na kumghadhibikia. Fa anta ya abdallah aina tas'a wa man turdi wa mal hadafu min mas'aka. Sasa wewe, mimi na wewe tujiulize, aina tas'a, mbio zako wewe unaelekea wapi? Waman turdi, na malengo yako ni kumridhisha nani? Wamal hadafu min mas'ak, malengo yako ni yapi katika hizo mbio zako? Wama nataiju hadha almas'a, matokeo ya hizo mbio zako ni yapi? Ndio narudia anwani ya muhadhara wetu, kaifa turdi rabbak, ni namna gani utamridhisha Mola wako, ni namna gani utazipata radhi za Mola wako. Na sisi tumekubaliana huko mwanzo kwamba kumridhisha Allah inawezekana, kuwaridhisha watu haiwezekani. Ndugu zangu Waislamu, haya maswali niliyoyataja ni muhimu kwa kila mwanadamu, tena Muislamu aiulize nafsi yake maswali haya. Kwa nini?
Fahiya tuhaddidu masiratahu, kwa sababu haya maswali ndio yanatoa mwelekeo wake wa maisha yake. Juhudi zako na mbio zako zinaelekea wapi? Malengo yako ni kumridhisha nani? Lakini katika mbio zako umelenga nini? Na je, matokeo ya mbio zako hayo ni yapi? Nataka niwape mfano hai wa maisha yetu ya sasa. Kila mmoja ana malengo. Yule ambaye anaamka alfajiri mapema, jembe begani, akaenda shambani, ana malengo. Malengo yake ni kuhakikisha anatoka kwenye msimu huu wa kilimo akiwa amepata vizuri. Ndio malengo yake. Haya malengo anapoyaendea, wakati mwingine anayaendea katika namna ambayo ya kupata hasara ya dini yake. Ndio unakuta kuna watu anashinda shambani, hata swala haswali. Ukimuuliza kwambia haya maisha ukifanya mchezo, usifanye mchezo. Ndio unaona kwenye mihadhara kama hivi watu wanaitwa, wanaalikwa, hawaji. Nini? Unajua nilikuwa na mipango mingi, maisha haya yamekaa vibaya. Maskini amesahau kwamba kuna maisha pia ya kiroho, kuna maisha baada ya maisha haya. Amesahau maskini kwamba maisha haya yanayomhangaisha yamedhaminiwa, lakini maisha ya akhera yanategemea na juhudi zako. Maisha ya akhera yanategemea umeyaandaa vipi. Wa an laysa lilinsani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa alawfa. Wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, hatoambulia mtu isipokuwa kile ambacho amekifanya mwenyewe, amekivujia jasho, amekitolea juhudi. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na zile juhudi zake na bidii zake na mbio zake zitakuja kuonekana pale atakaporudi kwa Mola wake. Thumma yujzahu aljazaa alawfa, kisha Allah jalla wa ala amlipe malipo timilifu kulingana na utendaji wake. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo yanatakiwa tufahamu ni kwamba katika maisha haya la wuqufa fi tariqi nilbatta, tunaishi maisha tuko spidi, hakuna kusimama, hakuna kusimama. Imma an tataqaddam wa imma an tataakhar. Ndio Allah anavyosema liman shaa minkum an yataqaddam au yataakhar. Liman shaa minkum, kwa atakayetaka, manake unachagua, unachagua mwenyewe. An yataqaddama, uwe safu za mbele huko, unachagua mwenyewe. Au yataakhar, au ubakie nyuma, unachagua mwenyewe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, yule ambaye matendo yake yamembakisha nyuma, nasabu yake haimweki mbele. Mbele ya Allah haitoangaliwa wewe ulikuwa ni ukoo gani, wewe ulikuwa na rangi gani, wewe ulikuwa ni kabila gani. Haipo hiyo kwa Allah jalla wala, ni matendo tu. Man batta bihi amaluhu, yule ambaye amali zake zitamchelewesha zikambakisha nyuma, maana yake ni hafifu. Lam yusri bihi nasabuhu, nasabu yake haitomweka safu za mbele. Unataka janna, tena jannatul firdaus, jitume, jipinde. Usiseme unajua mimi niko kwenye ukoo wa masharifu, unajua mimi mtume ni babu yangu sijui wa 12 sijui wangapi. Hii haina maana yoyote mbele ya Allah jalla waala. Ukitaka kuthibitisha, mtazame Nabiillahi Nuh. Allah jalla waala alipomwambia tutakuokoa wewe na watu wako, mtoto wake alipokuwa hakuamini, ilipokuja gharqa, anaangamizwa, Nabiullahi Nuh anamwambia Mwenyezi Mungu, anasema rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin, e Mola wangu, mwanangu huyu ni katika watu wangu, na wewe ahadi zako Mola wangu ni za kweli, uliniahidi utaniokoa na watu wangu, mbona mtoto wangu anaangamia? Allah alimwambiaje? Innahu laisa min ahlika innahu amalun ghairu salih, huyu sio katika watu wako, matendo yake sio mema, huyu ni mtoto wa nabii anaangamia.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepata kumwambia Fatima, mwanae wa kike kipenzi, alikuwa akimpenda mpaka watu wote wanajua. Anamwambia, salini min mali ma shi'ti, kwenye mali zangu niombe chochote unachotaka nitakupa. Lakini kwa Allah, la ughni anki min Allahi shay'an, sitokusaidia chochote mbele ya Allah. Usije ukasema siku ya kiyama mimi nilikuwa mtoto wa mtume. Hapana. Kwa hiyo katika maisha haya tunayoishi, la wuqufa fi tariqi albatta, hatusimami, tunaenda, lakini kwenda kwenyewe unachagua mwenyewe, niwe mbele au nibakie nyuma. Kaifa turdi rabbak, ndio unwani ya mazungumzo yetu. Vipi utamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? A'dhamu sababin, sababu kubwa sana miongoni mwa sababu za kumridhisha Allah, atamassuku bidinillah. Nitaanza kuzitaja sasa. Sababu ya kwanza ni kushikamana na dini vilivyo, dini ambayo Allah ndio kaichagua, dini ambayo ametuthibitishia imekamilika, dini ambayo ametuambia haijaacha kitu. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Siku ya leo nimeikamilisha dini yenu. Kwa hiyo Muislam, tambua na ujue kwamba wewe kuwa Muislam upo katika dini iliyokamilika. Kukamilika maana yake nini? Hakuna mapungufu. Kila unachokitaka kimo, ni wewe tu kusoma na kujifunza. Siku ya leo nimeikamilisha dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimezitimiza neema zangu kwenu. Wa raditu lakumul islama dina, nimeridhia mimi Mola wenu Uislamu iwe ndiyo dini yenu, dini ambayo inamaanisha alistislamu lillah, kujisalimisha kwa Allah kikamilifu, bitauhid, kwa kumpwekesha. Uislamu unakatana na ushirikina. Ukijiita Muislamu, maana yake we usiwe mshirikina, maana yake umpwekeshe Allah, ibada zako zote ziwe kwa ajili ya Allah, usiwe na kitu kingine unachokitegemea kinyume na Allah, usiwe na kitu kingine unachokinyenyekea na kukiogopa isipokuwa Allah peke yake. Alistislamu lillahi bitauhid walinqiyadu lahu bitaa. Ukiwa Muislamu, ili uweze kuyapata haya tunayoyasema, ili uweze kusimama katika kumridhisha Allah na kuzipata radhi zake, alinqiyadu lahu bitaa, ujinyenyekeze kwa Allah kwa kumtii. Walbaraatu minashirk, na kujiweka mbali na ushirikina. Wa ahlihi, na kujiweka mbali na washirikina vile vile. Yani uwe mbali na ushirikina, usiwe mshirikina na usiwe karibu na washirikina. Huu ndio Uislamu anaokusudia Allah Jalla waala aliyouridhia. Ndio Allah Jalla waala anasema katika surati Al-Hajj aya ya 34 mpaka 35, anasema Allah Jalla waala, fa ilahukum ilahun wahid, Mola wenu muabudiwa ni Mola mmoja tu. Falahu aslimu, basi jisalimisheni kwake tu. Wabashiril mukhbitin, wape bishara njema ya ufaulu na kufuzu. Almukhbitin, wale wanyenyekevu ni akina nani? Akawataja alladhina idha dhukira Allah, ni wale ambao pindipo anapotajwa Allah, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinaingiwa na uoga, wanaogopa. Wasabirina ala ma asabahum, sifa ya pili ni wavumilivu katika mitihani ya Allah, wanyenyekevu hao. Akitajwa Allah nyoyo zao zinaogopa. Allah akiwajaribu akawapa mitihani wanakuwa na subira. Sifa yao ya tatu, walmuqimi as-salah, na wale wanaosimamisha swala. Maana ya kusimamisha swala ni kuswali swala tano kwa wakati kwa jamaa. Walmuqimi sala. Na sifa ya nne ya waumini, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile tulivyowaruzuku wanatoa. Suratul Hajj aya 34 mpaka 35. Hii ni sababu ya kwanza miongoni mwa sababu za kupata radhi za Allah. Kaifa turdhi rabbak, vipi utamridhisha Mola wako? Kwa kushikamana na haya. Muabudu Mola wako mmoja, usimshirikishe. Jisalimishe kwake na uwe mnyenyekevu. Akitajwa Allah uhisi kwamba ametajwa mtukufu. Simamisha sala, uwe na subira juu ya mitihani mbalimbali atakao kujaribu Allah Jalla wa Ala. Uwe ni mwenye kutoa hata kama ni kidogo katika kila alichokuruzuku Allah. Hizi ndio sifa za Waislamu ambao ni wanyenyekevu. Wa min asbabi ridha Allah, na miongoni mwa sababu za kupata radhi za Allah katika njia za kumridhisha Allah, al-amalu salih, ni kudumu katika matendo mema. Hii ni sababu ya pili. Vipi utamridhisha Allah? Jitahidi kutenda matendo mema. Wal amalu salih, na haya matendo mema ndugu zangu, kama haukuyafanya sasa hivi nachelea usije ukayatamani wakati roho inakutoka. Limadha? Lianna al-amala salih yatamannahu al-muhtadir, matendo yaliyokuwa mema anayatamani mtu pale anapokuwa yupo katika sakaratul mauti. Allah Jalla wa Ala anatueleza katika surati Al-Mu'minun aya ya 99 mpaka 100, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. Allah anasema mpaka anapokuwa mmoja wenu kaijiwa na mauti, mauti yamemfika, anaona kabisa kwamba sasa ninarudi kwa Mola wangu. Qal, anasema nini? Rabbi irji'un, e Mola wangu, hebu nirejeshe. Ya Rabbi, hebu nipe muda kidogo. Ya Rabbi, sogeza mbele kifo changu. Limadha? La'alli a'malu salihan fima taraktu, ili nipate kutenda mema katika yale niliyoyaacha, niweze kutenda mema. Kalla, majibu yatakuja, sivyo, haiwezekani kucheleweshwa. Innaha kalimatun huwa qailuha, ni neno tu unalisema la kutamani, lakini halitowezekana. Matendo mema ambayo tunahimizana hivi sasa, yatamannahu ahlun nar hina yulqauna fiha, watayatamani vile vile watu wa motoni pale watakapokuwa wanatupwa motoni. Wayusabu min fawqi ruusihim alhamim, wakawa wakimwagiwa maji ya moto juu ya vichwa vyao, watatamani kutenda matendo mema. Allah jalla waala ameturekodia, wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'malu salihan ghaira alladhi kunna na'mal. Wahum yastarikhuna fiha, watakuwa wakipiga makelele katika moto wa Jahannam. Allah tulinde na tukinge na moto wa Jahannam. Wanapiga makelele wakimwita Allah, Rabbana, e Mola wetu mlezi, akhrijna, tutoe katika hii adhabu, turudishe duniani, na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, tukafanye matendo mema tofauti na yale tuliyoyafanya. Itawezekana? Haiwezekani. Ayuha almuslimun, ndugu zangu Waislamu, al-amalu salih, matendo yaliyokuwa mema tunayoyazungumza, ambayo ndiyo sababu ya kupata radhi za Allah, ambayo ndiyo sababu ya kumridhisha Allah, matendo mema anayoyaridhia Allah, huwa kullu amalin mashru'in, ni kila amali, ni kila ibada iliyotambulika katika sheria. Jaa bihi nabiyuna sallallahu alayhi wasallam wa amara bihi, amali ambayo kaja nayo mtume na kaiamrisha. Hayo ndio matendo mema. Kinyume na hivyo, hata kama utayaona ni mema, hakuyafundisha mtume, hakuyaelekeza mtume, hayo sio mema. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, man amila amalan laisa alayhi amruna fahuwa raddun, atakayefanya ibada, atakayefanya matendo akitaraji kupata thawabu, akiita ni ibada, laisa alayhi amruna, lakini matendo hayo hayana maelekezo yetu, fahuwa raddun, hayo atarejeshewa mwenyewe, maana yake hayana malipo.
Kwa hiyo sababu ya pili ya kumridhisha Allah ni nini? Kutenda matendo mema. Wekeza katika matendo mema. Unaweza ukasema, Sheikh, haya matendo mema umeongea in general, tutajie kidogo katika matendo mema. Ula hadhihi al-a'mali salihat, ya mwanzo kabisa katika matendo mema, antahrisu ala maftaradahu Allahu alayk, ni kupupia yale ambayo Allah kakufaradhishia. Yani ukitaka kufanya matendo mema, matendo mema namba moja ni kudumu na faradhi, yale ambayo Allah jalla wa ala ametufaradhishia, qaulan wa fi'lan wa i'tiqadan, yale ambayo Allah katuamrisha ya kimaneno, ya kivitendo na ya kiitikadi. Kashahadatain, kama shahada mbili na kuelewa maana yake, masharti yake, nguzo zake, vitenguzi vyake. Ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hizi shahada mbili zina maelekezo maalum. Uijue shahada. Ndio siku zote tunapiga kelele na tutaendelea kusema ni lazima kwa kila Muislamu asome, na kusoma kwako kama Muislamu angalau upeo wa kuelewa shahada. Ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, maana yake umekula kiapo antutia Allah jalla wa ala, cha kumtii Allah jalla wa ala katika maamrisho yake na kuacha makatazo. Umekula kiapo cha kuamini anna Allah jalla wa ala mawjudun, yupo, al-imanu biwujudihi wa annahu al-khaliqu ar-raziqu al-mudabbir, na kwamba Allah jalla wa ala ndiye muumba, ndiye anayetupa riziki na kuendesha mambo yetu. Lakini umekula kiapo ukitamka shahada kwamba utampwekesha katika rububia na uluhia na majina na sifa zake. Na hii shahada ya pili, shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, imebeba mambo makubwa manne: ta'atuhu fima amar, tasdiquhu fima akhbar, ijtinabu ma naha anhu wa zajar, wa alla yu'bada Allahu illa bima shara. Hii shahada ya pili, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, umekula kiapo cha kwamba nitamtii mtume katika maamrisho yake. Ikikujia amri ya mtume unasema sami'na wa ata'na. Mbili, nitajiepusha na yote aliyotukataza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Tatu, nitamsadikisha katika kile alichokieleza na ibada zangu zitafanyika kwa mujibu wa maelekezo yake. Kwa hiyo tunaposema namna ya kumridhisha Allah ni kuwekeza katika matendo mema, matendo mema namba moja ni kushikamana na zile faradhi, yale ambayo Allah ametufaradhishia kama shahada, kama swala. Na hii swala tukizungumza peke yake inatosha kuwa muhadhara na ikabaki, lakini tu itoshe chukua katika muhadhara huu tunapozungumzia miongoni mwa sababu za kupata radhi za Allah ni kudumu na matendo mema. Na matendo mema namba moja ni zile faradhi za Mola wako alizokufaradhishia kama swala. Dumu na swala tano ndani ya wakati wake kwa jamaa, na ibada zako hizi na swala zako ziwe kwa mujibu wa maelekezo na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika yale alitufaradhishia Allah, zaka, saum, birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili, silatul arham, kuunga udugu, as-sidqu wa hifdhul amana, kuwa mkweli na kulinda amana. Kuna amana baina yako na Mola wako na kuna amana baina yako na waja wa Allah. Simama katika amana. Wal adlu, na uadilifu. Wataawuni ala albirri wattaqwa, na kusaidiana na waja wa Allah katika yale yaliyokuwa mema na uchamungu, sio katika uadui na madhambi. Haya ni baadhi ya mema. Kwa hiyo la pili, wekeza katika matendo mema. Na ilikuwa katika dua za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizokuwa akiziomba sana, idha rakiba musafiran, pale anapokuwa safarini au anapanda kipandwa kwa ajili ya safari. Katika dua Mtume katufundisha ni hii: Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha Albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma, ewe Mola wetu, inna nas'aluka fi safarina hadha, sisi tunakuomba katika safari yetu hii, albirra, utujalie tuwe wema, wattaqwa, na utupe uchamungu tukiwa safarini, wa min al'amali ma tarda, na utujalie tutende matendo mema unayoyaridhia. Maana yote haya ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nasisitiza tena, sababu ya kupata radhi za Allah, sababu ya kumridhisha Allah ni kuwekeza katika matendo mema. Walladhi yuwaffaqu lil'amali salih, na yule anayewafikishwa kutenda matendo mema, huyu amewafikishwa kukubaliwa. Yaani ukiona Allah kakuwezesha kufanya amali njema, maana yake amekutengenezea mazingira ya kukubaliwa amali yako. Kama ambavyo ukijikuta Allah amekupa gepu ya kufanya istighfari na toba, maana yake amekuandalia mazingira ya kukusamehe, kwa sababu vyote hivi ni taufiki ya Allah Jalla waala. Ndio Allah Jalla waala anasema ulaika alladhina nataqabbalu anhum aswa ahsana ma amilu, hao ndio wale ambao tunawakubalia mazuri walioyafanya, wanatajawazu an sayiatihim, na tunawasamehe makosa yao, fi ashabil janna, hao ni katika watu wa janna. Wa'ada sidqi alladhi kanu yu'adun, hii ni ahadi ya ukweli ambayo Allah aliwaahidi. Sababu ya tatu miongoni mwa sababu za kupata radhi za Allah, kaifa turdi rabbak, vipi utamridhisha Mola wako? Sababu ya tatu, khashiyatuhu subhana, ni kule kumuogopa Allah jalla waala, wa khasatan fil ghaibi, hasa kumuogopa unapokuwa kwenye faragha zako, kwenye siri ambapo hakuna anayekuona. Katika surati Al-Mulk Allah jalla waala anasema innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib lahum maghfiratu wa ajrun kabir, hakika wale ambao wanamuogopa Mola wao bil ghaibi, kwa siri, hao watapata msamaha na ujira uliokuwa mkubwa. Ukitaka kumridhisha Allah, wekeza katika swala la kumuogopa, na hasa unapokuwa katika faragha. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuhusia Ibn Abbas katika hadithi ndefu, anamwambia ittaqillaha haithuma kunt, muogope Allah popote unapokuwa. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, ukifanya ovu fatisha jema ili jema hili lipate kufuta lile ovu. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, tangamana na watu kwa tabia njema. Ninachokikusudia, ittaqillaha haithuma kunt, muogope Allah popote unapokuwa. Ukiwa kwenye faragha hakuna anayekuona, tambua kwamba Allah jalla waala anakuona. Na hii ni katika alama ya imani. Miongoni mwa alama za imani ya mtu ni kumwogopa Allah jalla waala kwa siri, na pale anapotajwa Allah jalla waala, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Dalili ya imani ni kule kumwogopa Allah kwa siri. Mbele za watu sote tunakuwa ni watu wema kwa sababu tunaficha yale maovu yetu, lakini Allah jalla waala anataka auone uchamungu wako na wema wako pale unapokuwa baina yako na nafsi yako. Lakini miongoni mwa maajabu na mambo ambayo yanasikitisha, yanaumiza, ni pale ambapo nyoyo zetu zimefikia wakati ambao zimekuwa ngumu, wakati mwingine tunazidiwa na mawe. Katika Qur'an Allah Jalla wa Ala anataja katika surati Al-Hashri aya 21, Allah Jalla wa Ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Lau tungeliteremsha hii Qur'an, maana yake Qur'ani ni maelekezo ya Allah, halali na haram, maonyo na makatazo. Lau tungeliteremsha amri hizi zilizokuja katika Qur'ani kwa wanadamu, tungeliteremsha ala jabalin, kunako jabali, milima, pamoja na ugumu wake na uimara wake na ukubwa wake, la raaitahu khashi'an, ungeliona ile milima na majabali ikinyenyekea, mutasaddian, inapasuka pasuka, min khashyatillah, kwa sababu ya kumwogopa Allah jalla. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnas, hii ni mifano tunawapigia watu, la'allahum yatafakkarun, ili wapate kuzingatia na kutafakari. Kwa hiyo sababu ya tatu, kaifa turdhi rabbak, ni vipi utamridhisha Mola wako. Sababu ya pili tumesema khashiyatuhu, ni kule kumwogopa. Lakini sababu ya tatu, alitiba'ul hasan, ni kuwa mfuasi mzuri wa maamrisho ya Allah jalla waala, ni kuwa mfuasi mzuri kama walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafuasi wazuri wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alaikum bisunnati. Alaikum manake ilzamu, lazimianeni na mwenendo wangu, fuateni maelekezo yangu, fuateni utaratibu ninaokupeni. Wa sunnati alkhulafai rashidin, na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Kwa hiyo ukitaka kumridhisha Allah, uishi maisha ambayo Allah anayaridhia, ishi maisha ya kuwa wewe ni mfuasi mzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kuwa wewe ni mfuasi mzuri wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu nyingine, qaulul khair, kusema maneno ya khairi. Jitahidi, ilazimishe nafsi yako kusema yaliyo ya khairi. Qul khairan taghnam au iskut taslam, yaseme yaliyo ya khairi utapata faida, au nyamaza utasalimika. Man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yeyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho anajua ipo, na maana ya kuwepo siku ya mwisho kwamba atasimamishwa na ataulizwa, falyakul khairan, aseme ya khairi. Kama hana ya khairi ya kusema, au liyasmut, au anyamaze. Katika surati Nisa aya 114 Allah subhanahu wa ta'ala anasema, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. La khair, hakuna khairi. La khaira fi kathiri min najwahum, hakuna khairi katika minongono mingi, maneno mengi, stori nyingi, maskani nyingi tunazokaa, maneno tunayozungumza hayana khairi yaliyo mengi. La khaira fi kathiri min najwahum, hamna khairi katika minongono yao mingi. Illa man amara bisadaqa, isipokuwa yule ambaye atakuwa ni wa kheri na maneno yake ni ya kheri. Man amara bisadaqa, ni yule aliyeamrisha kutoa sadaqa, au maarufin, au akaamrisha iliyokuwa mema, au islahin baina nnas, au ikawa maneno yake ni kupatanisha watu waliogombana. Hii ndiyo kheri. Ndio Allah akasema, waman yaf'al dhalika ibtighaa mardati llah, na yule atakayefanya hivyo ikiwa anatafuta radhi za Allah, fasawfa nu'tihi ajran adhima, huyu tutampa ujira mkubwa sana. Kwa hiyo njia ya nne au sababu ya nne ya kupata radhi za Allah ni kuchunga ulimi wako. Ukisema yaseme yaliyo ya kheri, kama hauna ya kheri ya kusema basi nyamaza. Ndugu zangu, na hasa zama tulizonazo ni zama ngumu sana, ngumu sana.
Waweza kusema neno moja tu likaamsha fitna, ikawa ni sababu ya watu kugombana, bali ikawa ni sababu ya watu wengine kupoteza uhai. Neno moja tu umelizungumza. Kama kuna kipindi cha mtu kujilazimisha na kujifunza kunyamaza, ni kipindi kama hiki tulicho nacho cha fitna. Ni muhimu sana kunyamaza. Na sio lazima useme. Kwani lazima useme? Sio lazima. Wallahi sio lazima. Sio lazima useme, kwa sababu mwisho wa siku ukielewa kwamba kila unalolisema linarekodiwa, ni sehemu ya matendo yako, utasimamishwa mbele ya Mola wako, utatakiwa kujibu. Ya nini unajitengenezea kesi? Bali katika maisha ya kawaida, hata kama si dhambi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahi kumuhusia mmoja katika masahaba, wala tatakallam bikalamin ta'tadhiru minhu ghadan, usiongee maneno ambayo yatakufanya kesho uende kuomba msamaha. Ya nini? Ni udhalili kwenda mbele ya mwanadamu mwenzako, bwana nisamee, unajua bahati mbaya, unajua mimi nilikuwa sijakusudia, unajua nilielewa vibaya, hata mimi nilikuwa nimesikia. Ya nini? Sio udhalili huu? Ni udhalili. Njia salama, nyamaza. Maadamu Allah hakukuweka sehemu ya kusema, nyamaza. Lakini kuna watu leo hii wananunua hayo maneno. Mtu anakuja anafuatwa tu, ukiona maiki basi wewe unaanza kutiririka tu, wanakuwekea maiki, unasemaje kuhusiana na jambo hili? Ah, mimi hivi naona hivi. Unaanza kusema we unayoyajua na usiyoyajua, ya ukweli ya uongo, na yote yanarekodiwa. Baadaye unaweza ukasimamishwa, tueleze vizuri, wakati unasema hivi ulikuwa unamaanisha nini? Si umelitafuta balaa mwenyewe mwenyewe kabisa, umelitafuta. Sasa ndio Mtume ametupa kanuni, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyaqul khairan au liyasmut. Ukiwa unamwamini Allah kwamba yupo na siku ya mwisho ipo, maana yake utasimamishwa, utaulizwa, utatakiwa kujibu, sema ya kheri. Hayapo, nyamaza. Ukinyamaza hauandikiwi chochote. Hii ni upande wa akhera. Katika maisha yako na miamala, qul khairan taghnam, sema ya kheri yatakao kurejeshea faida, au iskut taslam, au nyamaza utasalimika. Basi bwana, wewe unasemaje? Mimi sina cha kusema. Kwani wewe unaonaje haya yanayoendelea? Sina kauli. Rai yako ni ipi katika hili? Sema chochote tu. Yaani unakuta wengine wanakulazimisha, sema tu chochote. Sina, sitaki kusema. Niseme nini? Sina cha kusema. Khalas. Sababu ya tano miongoni mwa sababu za kumridhisha Allah na ukaishi maisha yanayoridhiwa na Allah Jalla waala, irdaul walidaini, kuwaridhisha wazazi wawili, kuwatii wazazi wawili, kuwaheshimu wazazi wawili, kuwahudumia wazazi wawili. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha, sikilizeni, kila ambaye bado ana neema ya kuwa na mzazi au wote wawili au mmoja, yazingatie haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ridha rabbi fi ridha alwalid, radhi za Allah Mola wetu mlezi zimefungamana na radhi za mzazi au wazazi. Wa sukhtullahi fi sukhti alwalid, na hasira za Allah amezifungamanisha na hasira za mzazi. Kwa hiyo kumbe Allah Jalla waala amejalia wazazi wetu ni moja katika njia za kupata radhi zake, na kinyume chake vile vile. Allah Jalla waala anasema akinukuu wasia wa Luqman al-Hakim, Luqmanul Hakim akimuhusia mwanae, kamuhusia mambo mengi sana, lakini ni wasia wa Allah Jalla waala, wa wasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu juu ya wazazi wake kuwatendea wema. Mbele huko akasema anishkur li waliwalidaika ilayya almasir, rejesha shukurani kwangu mimi Mola wako na rejesha shukurani kwa wazazi wako, na ukijua kwamba marejeo yako ni kwangu. Kitazama haya maneno yanahitaji kidogo tafakuri. Rejesha shukurani kwa Allah. Kumshukuru Allah sio kusema alhamdulillah peke yake, hapana. Ukijikuta kwa mfano we ni Muislamu, Allah amekupa neema ya akili, kakupa neema ya afya na neema nyingine nyingi ambazo hatuwezi kuzihesabu tukazimaliza. Rejesha shukurani kwa Allah. Kurejesha shukurani kwa Allah ni kufanya yanayomridhisha. Ndio aliposema i'malu ala Dauda shukra, enyi watu wa Daudi tendeni matendo yanayotafsiri kuwa ni shukurani. Kwa hiyo shukurani ya kweli ni kutenda matendo mema yanayomridhisha Allah. Kwa hiyo anishkurli, nishukuru mimi Mola wako, waliwalidaika, na washukuru vile vile wazazi wako. Kuwashukuru wazazi wako wawili maana yake ni kufanya yanayowaridhisha. Ukiwa umeshakuwa ni mzazi, bila shaka unajua thamani ya mzazi. Unapooa Allah akakupa mtoto, ukapata watoto, ndio unapofika pahala ukajua nini maana ya kuitwa baba, nini maana ya kuitwa mama. Unaijua pale ambapo Allah ameanza kukupa watoto na wewe ukaona vile unavyohangaika kwa ajili ya watoto wako, ukaona vile unavyokuwa una stress pale mambo yanapokuwa ya kukaa vizuri nyumbani, ukaona vile wewe mama unavyokesha kwa sababu mtoto anaumwa na homa, wewe hulali. Anishkurli waliwalidaika, ndio Allah akasema washukuru na wazazi wako, manake watendee wema. Ilayya almasir, ukijua kwamba marejeo ni kwangu. Tafsiri yake ni nini? Marejeo ni kwangu, kwamba nitakuuliza juu ya jukumu hili. Manake mtu akikwambia we fanya tu unavyotaka, si utarudi? Haya maneno ndani yake yamebeba tahdidi, makemeo. Mfano wake mtoto ni mtukutu hivi na nini, anaambiwa asikiki na nini, ukataka kumwadhibu akakimbia, unamwambia nenda unakokwenda, si utarudi? Hey, ndio Allah anatuambia fanyeni hayo mkiwa mnajua ilayya almasir, kwangu ndiko mtakakorudi. Na staili ya kurudi kwa Allah ni mauti, tunakufa, tunaingia kaburini, alafu anatukusanya, alafu tunaanza kuulizwa moja baada ya jingine. Yauma yab'athuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allahu wa nasuhu. Wakumbushe siku ambayo Allah atawafufua awakusanye kwake yeye Allah jalla wa ala, awaeleze yote walioyafanya. Allah aliyadhibiti, wao wameyasahau. Kwa Allah hakipotei kitu. Kwa hiyo birrul walidain, upia ndugu yangu Muislam, katika swala zima la kuwaridhisha wazazi wako na kuwafanyia wema, Allah jalla wa ala ametuagiza daima tuwaombee dua, wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. E Mola wangu, wahurumie wazazi wangu, warehemu wazazi wangu kama vile walivyonionea huruma nikiwa mtoto mdogo. Na katika hadithi toka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam aliwahusia masahaba kabla hajafa, akawaambia inna khaira tabi'in rajulun yuqalu lahu Uwais. Jamanini, katika watu watakaokuja baada ya masahaba, baada yangu mimi na masahaba tabi'in, tabi'iyu ni yule ambaye kamuona sahaba, alafu sahaba ni yule ambaye kamuona nani? Mtume, na akamuamini na akafa katika imani. Chukua hii faida. Mtu anaitwa sahaba ni nani? Ni yule ambaye alimuona Mtume akaishi naye akamuamini, kisha akafa bado ni muumini. Huyo anaitwa sahaba. Na kumuona Mtume hata kama alimuona masaa tu fulani, dakika kadhaa, vile alivyomuona akamuamini, bimaana akawa Muislamu, Akabaki na imani yake mpaka akafa akiwa na imani yake. Huyu ni sahaba. Alafu tabi'iyu, kwa wingi tabi'in ni akina nani? Ni wale ambao wamewadiriki wanafunzi wa Mtume, yani wamewadiriki masahaba. Hao wanaitwa tabi'in. Sasa Mtume anawaambia masahaba, inna khaira tabi'ina rajulun, hakika mtu bora katika tabi'in yuko mtu mmoja, yuqalu lahu Uwaisun, huyu bwana jina lake anaitwa Uwais. Walahu walidatun, huyu bwana anaye mzazi wake wa kike, huwa barrum biha. Na hapa ndipo ninapopakusudia, huyu bwana ni mwema mno kwa mama yake. Waqad kana bihi barasun, huyu bwana alikuwa amesibiwa na maradhi ya ngozi akapona. Siku akija mkimuona, famuruhu, muombeni, falyastaghfir lakum, akuombeni msamaha kwa Allah. Huyu bwana ni mujabu da'wa, na alitokea zama za nani? Nani anaweza kujua? Sahaba gani? Mtume aliacha amewahusia, kisha akafariki. Baada ya muda akaja huyu bwana. Huyu bwana ni katika watu wa Yemen, ni zama za Umar ibn al-Khattab. Alibaki na hayo maneno, kila wakija watu kutoka Yemen kwenye misimu ya hija, kwenye umra, anauliza, jamani, katika nyinyi kuna mtu anaitwa Uwais Al-Qarani? Hapana. Anachunguza na zile alama hazioni. Ikenda ikenda ikenda, na yule bwana alikuwa ni mcha Mungu wa ajabu, hajionyeshi kwamba mimi ni walii bwana katika mawalii wa Mungu kama walii wetu wa siku hizi wanatengeneza na viringe vya kuombea watu dua. Huyu ni sharifu bwana, anatembezwa nchi nzima. Kuna dua ya 10,000, kuna dua ya 5,000, kuna dua ya laki. Utapeli tu kama utapeli mwingine, wizi. Hakuna sharifu wa hivyo anayejitangaza. Kwanza usharifu ni nafasi anapewa mtu na Allah Jalla wala, hana juhudi kuitafuta. Uwalii ni sifa au ni cheo Allah anampa mtu, wakati mwingine yeye hajui, lakini yale mambo ambayo Allah anamfanyia kimiujiza wala hapendi yajulikane kwa watu. Walii wa Allah. Sasa siku ya siku akaja yule Uwais. Huyu bwana hachoki kuuliza, jamani, nyinyi mnatoka wapi? Yemen. Kwenye kikosi chenu, msafara wenu, kuna mtu anaitwa Uwais? Naam. Na yule bwana alikuwa ni mtu anajificha ficha tu, ni mnyonge mnyonge wa Allah tu yupo. Kama ni kazi basi yeye ndo anataka labda awapikie, yani dhaifu, mnyonge, dhalili. Na Mtume sallam anasema kuhusu watu madhalili, wakati mwingine tunaruzukiwa kupitia hao madhalili na wanyonge wa Allah Jalla waala. Basi alivyofika akamuona, akaanza kumtazama, zile alama alizozitaja Mtume ameziona, akamwambia, bwana, nakuomba uniombee dua. Wewe ndio Uwais Al-Qarani kutoka Yemen sehemu fulani niombee dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hajui yule bwana kinachoendelea, na huyu bwana anazingatiwa ni katika tabi'i, ingawa alisilimu wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilichomzuia kuja kuonana na Mtume ni huo wema kwa mzazi wake. Alishindwa kutoka kumwacha mama yake, akabaki na mama yake mpaka mama yake akafariki. Hakuwahi kumdiriki Mtume kumuona, wa ila kama angelikutana na Mtume angelikuwa ni sahaba. Kasikia habari za Mtume akamwamini. Uwais hadha tabi'i aljalil alikuwa ni mtu wa mfano katika wema kwa mama yake mzazi. Leo hii illa man rahima Allah, sisi wema wetu kwa wazazi wetu ukishampelekea hiyo 200 300 unaona umemaliza. Tukitaja wema tunahesabu ni matumizi. Mimi alhamdulillah mama namtumia budget kila mwisho wa mwezi, mimi natuma hela.
Ndiyo, wakati mwingine wazazi wetu wanahitaji kukuona tu, wala hataki hela, akuone tu, nafsi yake inaona raha. Lakini wako wengine ambao hata hiyo bajeti haipo. Wengine ni kile kinachokuwa kimebaki kwenye matumizi ya watu wake, mkewe na watoto wake, ile ziada ndio anamfikiria mama. Na wakati mwingine tunawahudumia tukiwa tunalalamika, mama, sasa hivi watoto wanasoma, ada zimekuwa kubwa, maisha ni magumu mama. Sasa maisha ni magumu kwake, sio magumu. Maisha ni magumu, amwambie nani? Wewe ndio mtoto wake. Na wakati mwingine sio mpaka uambiwe, kwa sababu wakati yeye anakuhudumia hakusubiri aambiwe. Bali wazazi wetu wanatuhudumia huku wakituombea Allah tustawi, lakini sisi tunawahudumia tunawaza atakufa lini mimi nipumzike na hii kero. Ndio tofauti yetu na wazazi wetu. Hii ni ibada inayompa mtu radhi za Allah. Ni sababu nimeitaja namba 6 miongoni mwa sababu za kupata radhi za Allah, birrul walidain. Ndugu zangu, unaweza usipate radhi za Allah kwenye swala, wala kwenye zaka, wala kwenye saumu. Naam, kwa nini? Inawezekana hauna ikhlasi katika amali hizo, inawezekana hazijakidhi vigezo. Wekeza kwa wazazi kama bado wako hai, na hata kama wamekufa bado kuna fursa. Siku moja bwana mmoja anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi wazazi wangu wamekwisha kufa, je, bado kuna mlango katika milango ya wema naweza nikamfanyia? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam, bado ipo fursa. Ipi? Ni kuunga udugu ambao unatokana na hao wazazi wako wawili. Sisi zama hizi waweza kumsikia mtu anasema, anamwambia labda mama yake mdogo, anamwambia shangazi au nani, anamwambia wewe, mi wazazi wangu shawazika bana, wewe wala hata unizai. Wako wanaweza kusema hivyo. Subhanallah. Kuwatii wazazi wawili, kuwafanyia wema ni agizo la Allah, sio utashi wala sio ihsani yako. Anishkur li wali walidaika ilayya almasir wa wasaina alinsana biwalidayhi. Allah asema tumemuhusia, wasia wa Allah una khiari, ni agizo. Tumemwagiza mwanadamu kuhusu wazazi wake awafanyie wema. Huu ni mlango katika milango ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, miongoni, hii ni namba 6 kwa kutaja kiidadi, katika sababu za kupata radhi za Allah jalla wa ala, as-sabru ala al-bala, ni kuwa na subira, ni kuwa na uvumilivu juu ya mitihani na majaribu ya Allah. Wewe kama mwanadamu hapa duniani lazima ujaribiwe, na mitihani ya Allah inapokuja ikakutikisa, Allah anataka aone uimara wako, imani yako iko vipi kwa Allah jalla wala. Wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin wa nablu akhbarakum, tutakupeni mitihani ya kukujaribuni ili tupate kuwajua wale wanaosimama imara katika kuipigania dini, ili tupate kuwajua wale wenye subira wakati wa mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyesubiri, aliyevumilia, sio yule anayelalamika. Unasema maneno mabaya, unasema atafanyaje sasa, lazima nisubiri tu. Hiyo sio subira. Subira maana yake ni kuridhika na kadari ya Allah jalla waala, ukatambua kwamba haya ni makadirio ya Allah, mimi ni mja wa Allah, lazima nitahiniwe, lazima nijaribiwe, alafu ukashukuru na ukafanya sababu zinazokubalika na sheria. Hii ndio subira. As-sabru ala al-bala waridha bil-qada, kuwa na subira wakati wa mitihani na uwe ni mwenye kuridhika na qadai za Allah na qadari.
Hazingatiwi amesubiri, hazingatiwi mwenye subira yule ambaye anamshtaki Allah kwa wanadamu. Ni kupi kumshtaki Allah kwa wanadamu? Ni pale Allah anapokupa mitihani unamwambia kila mtu, mimi bana hali yangu mbaya sana. Yaani kila unayekutana naye unamsimulia, mimi maisha yangu yamekuwa magumu, mambo yangu yote yameharibika. Huyu unayemwambia anayatengeneza? Hawezi kuyatengeneza. Allah ndio anayatengeneza. Unataka kusema simama usiku, Allah amekupa nafasi katika theluthi ya mwisho wa usiku. Allah Jalla waala anateremka katika mbingu ya dunia, ananadi, nani mwenye shida, nani mwenye matatizo, nani anaomba nimpe anachokitaka. Huu ndio wakati sasa. Kama unataka kushtaki, simama umwambie Allah Jalla waala, kwa kuwa yeye ndio mwenye utatuzi na ufumbuzi wa mambo yako. Lakini kwenda ukiwaambia watu, unajivua nguo tu kwa watu, unatengeneza mazingira watu tu wapate kueneza aibu zako. Basi una habari fulani, fulani kuisha. Unajua alikuwa anajionaona hivi ana viela hela, hana kitu sasa hivi. Nini? Wewe umemwambia hali zako, wewe ndio umekwenda kumpelekea taarifa zako. Mimi nilikuwa namwangalia tu, nilijua tu hawezi kutoboa. Ulijua we ni nani? Tafsiri yake ndio unawaona sasa wewe wenye hasadi wanaokuhusudu. Alikuwa anajiona sana bwana, alikuwa asalimia hata watu bwana. Sasa ukiyasikia yale, ile ni kero nyingine tena umeitengeneza. Kuna yale matatizo yapo, jumlisha na hizi kero za maneno ya ovyo unayoyasikia kwa watu, jumlisha na vijiwe vyote vinakusema wewe, matatizo yote umeyatengeneza. Lau ungelirudi kwa Allah Jalla waala, ukailazimisha nafsi yako kuwa na subira kwamba mimi ni mja wa Allah, lazima nitahiniwe, mimi ni nani mpaka nisijaribiwe? Wala nabluwannakum, tutakupeni mitihani. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna idhamal jazai ma'a idhamil bala. Inna idhamal jaza, hakika malipo yaliyokuwa makubwa sana, ma'a idhamil bala, yanaandamana yanafungamana na ile mitihani mizito mizito, unatikiswa kwanza. Wa inna Allah idha ahabba qauman ibtalahum, Allah anapompenda mtu anampa mitihani. Subhanallah. Ndiyo Mtume anasema faman radiya falahu ridha waman sakhita falahu sukht, atakayeridhia anapata radhi za Allah. Na sisi tunazungumzia vipi utapata radhi za Allah. Na atakayechukia na kuona kaonewa atastahiki kuchukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuridhia maana yake sio kumshtaki Allah kwa wanadamu, sio kueleza shida zako kwa kila mtu. Kuridhia maana yake ni kuilazimisha nafsi yako kuwa na subira katika hilo. Ndugu zangu Waislamu, haya mambo sita niliyokutajieni, hizi sababu sita nilizokutajieni, ukizishika zitakusaidia kuishi kama muumini, zitakusaidia kupata radhi za Allah na kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati naanza muhadhara nilisema katika maisha yetu haya kila mmoja anaenda mbio. Sawa? Kila mmoja anaenda mbio. Lakini sasa mbio zetu zinatofautiana. Mbio zetu zinatofautiana vipi? Wako ambao mbio zao zinakokwenda hawaelekei kule ambako ni kwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mbio zetu zinatofautiana, ndio Allah akasema inna sa'yakum la shatta, juhudi zenu, bidii zenu, harakati zenu ziko tofauti tofauti. Kwa hiyo zikisha kuwa tofauti, na malipo yatakuwa tofauti na matokeo yatakuwa tofauti. Sasa hakuna aliyesimama, kila mmoja anaenda, ima uende mbele au uende unarudi nyuma. Liman shaa minkum an yataqaddam au yataakhar, anachagua mwenyewe mtu kwamba mimi nisonge mbele au nirudi nyuma, lakini hakuna aliyesimama.
Kama hatujasimama tunaenda tu mbele, basi hakikisha huko unakokwenda ndio pahala salama, na uwe na malengo. Yaani ujiulize baada ya kusikiliza muhadhara huu, jiulize kwamba mimi mbio zangu naelekea wapi? Malengo yangu namridhisha nani? Kama unamridhisha Allah ni lengo zuri na utalifikia. Kama unamridhisha mwanadamu ni lengo ambalo haliwezi kufikiwa, kwa sababu mwanadamu leo atakupenda, mistake ndogo tu itamsahaulisha yote mazuri ambayo umewahi kumfanyia. Na bahati mbaya sana wako ambao katika kuwaridhisha watu wako tayari kuweka hata dini yao rehani. Hivi unafikiri kama unakwenda mbio kumridhisha bosi mpaka swala uswali, si wapo wa hivyo? Unajua bosi bana hapendi watu wanaoswali swali. Mimi ndio maana unaniona sasa unakuja kuswali adhuhuri na laasiri wakati wa magharibi, umemaliza kazi za bosi. Umesahau kwamba huyu bosi naye ana bosi wake na wewe una bosi wako. Yaani wewe na bosi wako yuko bosi wenu ambaye huyu ndio mlitakiwa mumnyenyekee pamoja. Kwa hiyo meseji yangu nikiwa nahitimisha muhadhara wangu, daima jikague mbio zangu mimi na harakati zangu mimi, ila aina as'a, nakimbia naelekea wapi? Waman urdhihi, na mimi malengo yangu ni kumridhisha nani? Namridhisha nani? Na lengo langu katika hizi mbio zangu ni lipi, na natija zitakuwa ni zipi? Haya maswali ukijiuliza ukayatafakari vizuri, utatoka na majawabu ambayo biidhnillah naamini yatabadilisha mfumo wa maisha yako, yatakupa ufikiriaji mwingine kidogo tofauti na vile ulivyokuwa unafikiria. Katika maisha ya huku vijijini mnayoishi, watu ni watumwa wa mashamba, na hasa kwenye kipindi kama hiki kinacho cha kilimo. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi amesema, taisa abdu dinar, taisa abdu dirham, ameangamia mtumwa wa pesa, ameangamia mtumwa wa mavazi, ameangamia mtumwa wa mali in general. Kuwa mtumwa wa kitu manake ni nini? Ukilala ukiamka unawaza hicho, mpaka kinakutoa kwenye malengo, mpaka unasahau wewe kama Muislamu upo hapa duniani kwa malengo yapi? Ndio mtu anawaza shamba mpaka usiku akiota anaota shamba jaruba. Usiku unaota majaruba. Ukikurupuka saa 11 haufikirii hata kuswali, unawahi jarubani. Na kazi za majaruba ni mtihani kweli kweli. Kwanza kuliandaa tu lenyewe, si mnaanzia mbali, unakata yale mamiba yale kwanza. Hiyo na yenyewe ni shughuli tu kwanza yenyewe tosha. Miba inakuchoma wewe, unapambana nayo. Kuna ile kazi ya kulivuruga jaruba, alafu unasubiri mvua ya yule ambaye hata kumsujudia hutaki. Isipokuja unasema msimu huu sio mzuri. We mwenyewe sio mzuri, msimu utakuwa mzuri? Haya, mvua zimenyesha. Allah kwa kuwa yeye ni mwenye huruma kaleta mvua yake. Nabii Ibrahim alipowaombea neema watu wa Maka alikuwa amewaombea wacha Mungu tu. Rabbi ja'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min athamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Na kuomba Mola wangu waruzuku watu wa mji huu amani, lakini pia uwape matunda na vyakula, lakini tu wanaomwamini Allah na siku ya mwisho. Dua yake ilikuwa imefungia hapo. Allah akasema waman kafara, na makafiri nao watakao kanusha na wenyewe nitawapa katika dunia, kwa sababu dunia haina thamani. Fa umatiuhu qalilan, nitawapa starehe ndogo tu. Na hii dunia ni starehe ndogo. Ukitaka kuijua dunia ni starehe ndogo, billahi alaikum, niambieni, yule ambaye amepata mali, jalia yule ambaye hakuhangaika kuitafuta, amezaliwa amekuta zipo, sawa. Ina maana yani anaishi maisha ya kitajiri tajiri hivi. Mtoto kwao akiwa ni matajiri, wala haja, hata kama anapata kila kitu, Ile ladha ya starehe wala haijui. Mpaka akisha kuwa amebaligh, amefikia umri wa baligh ule, ndio anaanza kuenjoy hizo starehe, si ndio? Ni miaka mingapi ya kuenjoy maisha? Tujalie mtu kaishi miaka, Allah kampa umri wa miaka 80, kaishi maisha. Ni miaka mingapi ya kuenjoy starehe? Naam? Ni sawa kati ya 60 mpaka 62. Lakini pia ukishafikia umri huo umeshakuwa na miongozo ya daktari. Hii hapana, hii hapana. Kwa hiyo hakuna kuenjoy. Asante. Na miaka 40 sio kuanzia 1 mpaka 40, anzia 20 mpaka 40, fanya miaka 20. Ndio fa umatiuhu qalilan, tamstaresha kidogo tu. Kwa sababu gani ni kidogo? Miaka 20 ukikompea na yale maisha ya milele ni kidogo sana. Lakini bahati mbaya hii miaka 20 tunaiweka rehani akhera yetu kwa ajili ya miaka 20. Hapa ndio penye changamoto. Sasa nirudi kwenye point, unakuwa mtumwa wa majaruba au unakuwa mtumwa wa mpunga. Saa 11 alfajiri umeenda shambani, unashinda huko mpaka na adhuri na kupita, wengine anarudi nyumbani anapiga ugali, anarudi tena shambani mpaka jua linazama, yuko shambani. Mpunga unakuwa, kinakuja kipindi cha kulinda ndege, unashinda huko nawe kama ndege vile vile mpaka jua linazama. Umesahau malengo maskini. Sasa yazingatia haya maswali. Mbio zako unaenda wapi? Malengo yako ni kumridhisha nani? Sawa sawa. Ukiyajua haya yatabadilisha mwelekeo, na mimi namuomba Allah Jalla waala, kama nilivyomuomba mwanzo wa kikao, atujalie maneno haya machache ambayo tumeyasikia yapenye, yaingie kwenye mawazo yetu, yatubadilishe, tujitazame kwa upya. Ndugu zangu, dunia imeisha. Hii dunia imeisha. Dunia imeisha na haina thamani, na thamani yake kama ipo ni ndogo sana. Wallahi ni ndogo sana. Mtume anatuambia lau kanati dunya ta'dilu inda Allahi janaha ba'udha. Angalia huu mfano. Unajua wakati mwingine mifano unaweza ukasema sidhani kama ni kweli, lakini ni maneno ya Mtume. Lau hii dunia ingelikuwa na thamani ya ubawa wa mbu, lau ingelikuwa inafikia thamani yake ubawa wa mbu, basi kafiri asingekunywa hata funda moja ya maji. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu mwovu, ni mtu mchafu, hana maana mbele ya Allah. Lakini kwa kuwa haina maana, haina thamani hata hiyo ya ubawa wa mbu, ndio maana anampa anayemtaka na asiyemtaka, mwema na muovu, na hata anayesema hakuna Mungu, Mungu kitu gani? Unakuta maisha yake yanatononoka hivi. Sasa sio kipimo cha mafanikio kupata dunia. Tuko pamoja? Lau ingelikuwa kipimo cha mafanikio na kupendwa ni kule kupata dunia, mitume wa Allah wangelikuwa ndio matajiri wakubwa katika maisha yao. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyumbani kwake ilikuwa inaweza ikapita mwezi mpaka miezi mitatu hapajawashwa moto kupika. Sio kwamba hawali hawajapata kile cha kupika, kwa sababu kula sasa hivi si msimu wa maembe, mnaweza mkakosa kabisa, mkaangua ndoo ya maembe mkala, si mmekula? Yamepikwa, lakini si mmekula eh. Lakini wale wanaoshindia ndoo ya maembe wanatafsirika wana maisha mazuri? Hapana, asili ni kwamba tuwashe moto, tupike ugali, tupike wali, tupike vyakula hivyo tule, si ndio? Hii ndio asili. Sasa kwa Mtume ilikuwa inapita mwezi mpaka miezi mitatu hapajawashwa moto kupika. Haya maneno ameyasimlia Mama Aisha mke wa Mtume. Wakamuuliza, ya ummana, ewe mama yetu Ummul Mu'minin, mlikuwa mnaishi vipi? Akasema tulikuwa tunaishi kwa tende na maji. Sio kwamba wanapenda sana tende, maisha magumu. Sasa ingelikuwa kupata dunia na kuenjoy life ndiyo ishara na alama ya kupendwa na Mungu, ina maana hawa vipenzi wa Mwenyezi Mungu, mitume wa Allah, Walitakiwa wawe ndio wa mfano katika maisha mazuri ya duniani. Lakini kwa kuwa dunia ni masaa tu, baadhi ya waja wema waliopita wameulizwa fi akhir hayatihim, mwisho mwisho mwa maisha yao, mtu anaulizwa, hivi dunia wewe umeionaje? Tuambie kuhusu dunia. Anasema dunia nilivyoiona ni mfano wa mtu kuingilia mlango huu akatokea mlango huu, basi sina kingine nilichokiona kwenye dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amelala kwenye jamvi limeathiri mwili wake. Masahaba wanamtazama wanamuuliza, ya Rasulullah, we ni mtume wa Allah, hawa watu katika dola za kikafiri Fursi na Rum wanaishi maisha ya anasa, wanatononoka, wewe mtume wa Allah unapata dhiki namna hii. Ya Rasulullah, basi tukutengenezee walau kitu cha kuegemea, ukilala ulale vizuri. Mtume akacheka akamwambia, mimi na hii dunia ni kama msafiri aliyekaa chini ya kivuli cha mti akisubiri jua lipungue ukali wake aondoke zake. Mimi ndio niko hivyo katika dunia hii ya nini? Haya maneno tukiyasema sio tafsiri yake mtu haruhusiwi kuishi vizuri. Itumikie dunia yako, lakini isiwe ndiyo lengo namba moja. We Muislamu una malengo makubwa. Una lengo namba moja, kutafuta radhi za Mola wako, ambayo ilikuwa ndio topiki yetu. Kaifa turdi rabbak, vipi utamridhisha Mola wako? Mwanadamu tangu ameumbwa yuko katika safari ya kuelekea kwa Allah. Allah akajalia mwanadamu huyu ana vituo vitatu anavipitia mpaka kufika kwa Allah. Kituo cha kwanza ni kile kipindi ambacho unaishi katika tumbo la mama yako, na kipindi hiki Allah amedhamini kila kitu. Au kuna mtu anapeleka chakula tumboni kwa mama? Allah amedhamini mfumo wa maisha katika tumbo la mama. Kisha unahama kituo hicho, unakuja kituo hiki cha hapa duniani. Allah pia kadhamini, lakini bahati mbaya hatuelewi kama Allah kadhamini. Katuwekea tu mifumo ya kufanya, lakini mambo ya riziki Allah kadhamini. Hapa kwenye hiki kituo cha pili hiki ndio vurugu zote za mwanadamu zinafanyika hapa. Alafu kuna kituo cha tatu katika tumbo la kaburi, tumbo la ardhi. Hiki kituo cha tatu tunakaa hapo tukisubiri kituo cha nne na cha mwisho, ambapo ni kwenye mahshar. Tumekusanywa pale, tunahesabiwa, tunapewa vitabu vyetu vya matendo yetu. Kila mmoja mwenyewe anasoma na kuelewa kabisa mustakbali wangu mimi ni huku. Kisha tunarudi katika moja ya nyumba mbili. Akhira ni nyumba mbili tu, imma aljanna wa imma an-nar, imma katika janna au katika jahannam, iyadhan billah. Na zote hizi nyumba mbili zinahangaikiwa. Moto unautafuta mwenyewe na janna unaitafuta mwenyewe, unachagua mwenyewe. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, unatafuta mwenyewe. Kwa ndugu zangu, yachukueni haya, myazingatie, yawe ni sababu ya mabadiliko, yawe ni sababu ya kujikagua. Lazima ufanye tathmini, wallahi lazima, kama ambavyo wafanyabiashara wanafanya tathmini, lakini Muislam lazima ufanye tathmini pia katika mwenendo wako wa maisha yako. Hivi ninavyoishi ni sahihi? Leo kama ninarudi kwa Mola wangu nimekaa sawa? Lakini kama nitarudi katika hali hii, mi naenda wapi? Unajua mwenyewe. Balil insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajua nafsi yake vizuri. Sasa kama unaona nafsi yako inakwambia kabisa haya mapito sio, na matokeo yanaweza yakawa sio yenyewe, kama haikuridhishi na haikupendezi, badilika, muda bado upo. Umri wetu, pumzi zetu ndio rasilimali yetu. Namuomba Allah Jalla waala atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, katika wale ambao wanasikia maneno na wakafuata yale yaliyokuwa mazuri.
Ndugu.
Hadith Media, maisha ni hadithi tu.